Yaani kiukweli kabisa sisi ni mabingwa. Sisi tunaenda kuchukua ubingwa. Kwanza na nina mechi moja mimi nitangaze ubingwa. Hakuna mtu wa kunyemelea. Sasa atanyemelea nani? Mimi hapa mimi na mechi moja nitangaze ubingwa. Huyu jirani akishinda hata mechi zilizobaki zote atakuwa na pointi 71. Mimi nikipiga mechi moja nafikisha 71 ambazo akishinda yeye zote hata nifikisha, na nitakuwa nina game ngapi kuchukua.
Bwana,
Yaani mi na mechi moja na Mtibwa tu basi natangaza ubingwa.
kwa hiyo uhakika kupata ushindi au ubingwa.
Wewe unauliza? Mimi nachukua, wewe waache au wajitafute au bado wanajitafuta.
Tumeona Yanga mmekuwa kama mkiaso hivi kupata ushindi. Mechi ya mwisho mmekutana Kagera, mmetoka kwa bao moja na dakika za jioni kabisa, na hivi sasa mnakwenda kukutana na Mtibwa, na Mtibwa hawataki kushuka daraja. Je, unaona itakuwa ni mchezo wa aina gani?
Mtibwa, yani Mtibwa mimi ataka astake ananipa pointi 3. Yaani atake astake ananipa pointi 3. Nazichukua.
Kwa sababu gani?
Sasa Mtibwa ndio jua limezama hivyo. Mimi hata yani Mtibwa hata akinifunga mimi, lakini hawezi kunifunga mimi.
Lakini ukiangalia
Yani mimi nahitaji ubingwa, mimi nikiwa nahitaji ubingwa, yoyote anayekuja mimi namzamisha tu. Siangalii cha Mtibwa si nani, mimi namzamisha tu.
bwana, kwa muda mrefu simu zimekuwa hazijaita. Juzi simu ikaita. Bwana, unamzungumzaje Mudathir?
Mudathir chuma ile. Kile kifaa kutoka Zanzibar, Mudathir huyo.
Mwenyewe anasema simu yake ilikuwa imeibiwa.
Simu ilikuwa imeibiwa.
Imepatikana pale pale ilipoibiwa.
Yule dogo ana machachari sana. Ila yule bwana mdogo ni mchezaji mmoja mzuri sana. Yaani katika Yanga wachezaji tunaojivunia ni pamoja na yule pale. Combination yao ya Mudathir na Aucho ni nzuri sana. Yaani tena usimuongelee huyo Aucho. Aucho ni balaa sana. Yaani yule ni mtu mmoja na nusu. Si umemwona Mablichi karudi?
Ndio.
Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua, profesa.
Bado anaendelea kukichapa pamoja kwamba kakaa nje muda mrefu.
Wewe si umeona? Yaani ameingia tu yule bwana anakiwasha ile ile yani. Yaani anapiga mpira hatari. Sasa sikiliza nikwambie, ndugu mwandishi. Yaani hapa ni kwamba hivi mimi naona yani kwamba mimi jinsi nilivyotengeneza timu, yani timu ilivyojengeka, Young Africans ilivyojengeka, yani I say atakaye kuja, yani atakaye kuja yeyote yule lazima ale kichapo.
Tumekuwa tumezoea kupata zile tano tano, lakini kwa sasa hivi naona kama muda umepita sasa, labda kwa kuona unaionaje?
Sasa mtu nimebakiza mechi moja mimi nitangaze ubingwa. Kuna mechi ya kumpiga mtu goli 5 kweli?
Lakini Juma Mgunda anasema aishi mpaka aishi na anataka ubingwa.
Huyu anajitafuta. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Simba yani bado kabisa. Sasa hivi si umeona wameshinda, sijui wameshinda, wamemfunga Azam. Sasa Azam yule ni mtu na shemeji yake.
Bwana.
Yani wewe hujui yule Azam na Simba ni mtu na shemeji yake.
Kwa hiyo wamemwachia awafunge makusudi.
Wamemwachia tu pointi 3 awafunge.
Na lile kombe la Muungano na nyewe vivyo wamemwachia makusudi.
Si mtu na shemeji yake, yani wale Azam wameona huyu jamaa huyu tukimkazia au tunamzamisha. Tunamzamisha. Yani hata hiyo nafasi ya pili hiyo anayoitafuta ya pili, sana tafuta nafasi ya pili. Hata hiyo nafasi ya pili anayoitafuta wameona huyu hapana.
Leo amezungumza Mgunda kwamba tunataka ubingwa, anasema haishi mpaka ishi, pengine kombe tukaichukua sisi la ubingwa.
Atapata ubingwa wapi wakati akishinda hizi mechi zilizobaki anafikisha pointi 71? Mimi nikishinda mechi moja nafikisha 71 tena.
Sasa hata atapata ubingwa ataupata wapi?
Anasema mechi bado anazo nyingi. Bado anazo nyingi mechi.
Anazo nyingi.
Yeah. Wewe umebakiza mechi ngapi? 4. Yeye ana 5.
Sasa
Sasa wewe ni kama unaweza kaanguka yeye akakupita.
yeah. Hey. Anipiti. Yaani yule ajipange tena. Asubiri msimu ujao akae nafasi yake ya pili.
Eba, turudi katika upande wa Aziz Ki na Faisal. Juzi Faisal amekosa goli la penalty. Na pengine tutarajie yeye Faisal anaweza akachukua kiatu cha mfungaji bora au Aziz Ki.
Faisal kiatu ndo bye bye. Faisal ndo kiatu ndo bye bye. Kwa sababu kitendo cha Azam walichokifanya hiyo mechi yao walichokifanya, yani wao Azam hawakuangalia kuchukua point 3. Waliangalia kwamba ngoja wampe nani penati afunge ili awe juu ya Aziz Ki, au sio, amzidi Aziz Ki ili aweze kuchukua kiatu. Sasa Faisal, mimi namwambia Faisal kiatu ndo bye bye. Sasa ngoja uone mimi mechi na Mtibwa, Aziza anapiga 4-5. Inayokuja anapiga 4 peke yake. Afu nione Faisal kiatu atakipata wapi? Yeye anao watu wa kumpa afunge goli 5. Yanga wapo wa kumpa Aziz Ki, weka, anaweka. Aziz Ki yeye ile pale, weka, anaweka. Kiatu anachukua. Faisal kiatu bye bye. Apate.
Kwa kuongezea lingine tukibaki pale pale hapa kwa Yanga.
Ndio.
Yanga baada ya Mtibwa ameenda kukutana na EF ambayo mara ya mwisho ilikuwa 5 kwako. Hebu huo mchezo utakuwa aina gani? Unaona utaingia kwenye finali ama utaishia kwenye nusu finali
EF
katika kombe la CRDB?
huyo katika kombe la CRDB, EF yule atatuacha kidogo. Yani atatupisha kidogo. Kwa sababu EF yule wanampa bichwa, oh, EF kiboko wa Yanga kwenye ligi kuu kaja hapa kala ngapi? Kala 5.
5.
Sasa hii Azam ko nani CRDB taona atakayo anapigwa 5 tena, nampiga 5 ili nimwadabishe kwamba nimwambie kwamba wewe hapa bado mtoto.
Kwa maana hiyo unahakikisha kwamba kwenye finali utaingia.
Naenda na, sio kuingia tu, yani mimi ile nachukua.
Kwa mtazamo wako unaona finali atacheza na nani? Nani na nani?
Yani hapa akijitahidi labda Azam. Yani Azam akijitahidi na yeye anaweza nikacheza naye finali, lakini Azam akiacha ujinga wake huu, make huu anaofanya Azam ni ujinga.
Lakini ukitazama Coast na yule kipa wao Matam, unaona Azam anaweza akatoboa pale?
Nani Azam kwa Coast?
Unaona yule kipa wao wa Coast yule.
Yani Azam kwa Coast, Azam atafunga, atashinda. Azam atashinda.
Mara mwisho Azam amekupiga 2. Haikupi wasiwasi.
Azam sasa, Azam akikutana na mimi, Azam akikutana na Young Africans anang'ata sana meno. Yani mimi huwaga namuonaga Azam, yani huwaga najaribu kumfikiria. Huwaga najaribu kumfikiria, simpatiagi picha. Akikutana na Yanga baba anavokomaa, lakini anafungwa. Na hii mechi ya ligi kuu aliyonifunga mimi ile, yani ana bahati kwa sababu wameingia wachezaji wetu kawaumiza umiza, wamekaa nje, umeona karibia miezi miwili wako nje, kawaumiza. Lakini ila sivyo yule tungempiga.
Ewa, turudi katika upande wa watani wako. Kocha Juma Mgunda tangu akabidhiwe timu hajapoteza mechi hata moja. Unamzungumziaje kocha Mgunda mwenyewe anaitwa wenyewe wanamuita mzee wa bodi tembea? Unamzungumziaje?
Unajua kuna ile kubadilisha chupa lakini pombe ikawa ni ile ile. Yani unachukua bia unamimina kwenye chupa la uhai. Unasema bwana nimebadilisha. Hujabadilisha, yani pale umebadilisha chupa tu.
Lakini pombe ni ile ile.
Yeah.
Sasa ndo walichokifanya Simba, kwa sababu Juma Mgunda wameshakaa naye vile vile na kashindwa, wakamletea kocha msaidizi, wakamletea kocha mkuu, sorry, sio kocha, kocha mkuu, wakamwambia kaa pale, akaa pale. Wakaona Mgunda huyu, wakamtoa, wakampeleka kwenye timu ya wanawake, si ndio alivyokuwa huko kwa wanawake?
Ndio.
Si walimuona hawezi, lakini leo hii wanavyosema kwamba Mgunda wampe timu, Mgunda bado. Bado kabisa, yani bado.
Bwana, wale watoto waogopi wale Ladack Chasambi na yule Barua. Ni kama moto hivi.
Barua. Hamna kitu bwana. Kuna mchezaji pale. Kuna mchezaji wewe mchezaji Karabaka.
Bwana, zile mbio zao zile.
Karabaka. Yaani Kanouté.
Kanouté kaingiza goli.
Kanouté mara ngapi sisi tunacheza naye anafanywa sababu.
Ngoma kaingiza goli.
Tena huyo ndo usiseme kabisa, yani Garasa.